Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media, na waomba muendelee kusubscribe ili muweze kupata habari motomoto punde tu zinapotufikia. Basi zinazoendelea chini ya kapeti ni kwamba mpasuko kati ya familia ya Diamond Platnumz unaendelea kuzidi. Kama tunavyojua hapo awali, mpasuko huu ulikuwa unaendelea chini chini, lakini kwa sasa hivi wameuleta hadharani kabisa hadi huku kwenye social media. Basi unaambiwa mpasuko huu ulianza kipindi cha Queen Darleen. Queen Darleen alipopata mume wake Isaac Mtoro, Esma Platnumz alimfuata Queen Darleen na kumwambia yeye anaona ni sawa akitoka na Mswazi ambaye ni mume wake kwa sasa hivi. Basi mimi naomba nikupatie picha kidogo kwa nini Esma alimfuata Queen Darleen kumwambia kama anaona ni sawa akitoka na Mswazi. Mswazi hapo awali alikuwa anatoka na Queen Darleen, yaani Queen Darleen alikuwa side chick wake Mswazi, yaani Mswazi alikuwa danga lake Queen Darleen. Basi Queen Darleen kama kawaida akamwambia mdogo wake, naona hakuna shida, unaweza toka naye, manake mimi mwenyewe nimeshaolewa. Lakini Queen Darleen hakujua kama Esma ana nia ya kuolewa. Basi mahusiano ya Esma na Mswazi yaliendelea hadi ikafika story kwamba Esma anaolewa na Mswazi. Basi Queen Darleen kamwendea mdogo wake na kumwambia, mdogo wangu, mi naona hapa kama unajiingiza kwenye matatizo. Huyu mwanaume mimi namjua vizuri sana, ana deal na mambo ya madawa ya kulevya na pia ana wake wengine wawili, wewe utakuwa mke wa tatu. Na kama tunavyojua Queen Darleen ni mtu mmoja ambaye huwa anasema ukweli wa mambo kama ulivyo. Basi mbunge unaambiwa dada Esma kamkasirikia Queen Darleen sababu ya kumwambia maneno hayo. Esma kamwambia Queen Darleen, wewe unanionea wivu sababu mimi naishi kwenye ghorofa nzuri zaidi ya lenye wewe unaloishi. Hii vita imekuwa inaendelea kichini chini na kisirisiri, lakini kwa sasa hivi wameamua watuletee sisi kama wabunge tuamue. Unaambiwa Mama Dangote alishindwa achukue side ya nani? Achukue side ya Esma ama achukue side ya Queen Darleen? Lakini kama tunavyojua damu ni nzito kuliko maji. Mwisho wa siku Mama Dangote alichukua side ya mtoto wake ambaye ni Esma Platnumz. Basi katika harakati hizi Queen Darleen aliomba aweze kufanya baby shower yake kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, lakini walimpiga vita, wakampiga vita hadi mwisho wa siku wakamkatalia. Na basi vita hivi wameviendeleza kiasi cha kwamba walimsusia Queen Darleen kuhudhuria kwenye sherehe yake. Na kama tunavyojua Mama Dangote na Esma wanapenda sana shughuli, so sio kawaida wao kukosekana kwenye sherehe ya Queen Darleen. Japokuwa walipost kwenye social media kutuonyesha sisi ama kutufunga macho sisi kwamba wao wapo sawa, hakuna kitu kipo sawa, huko ni kutudanganya tu sisi wabunge. Lakini kitendo chao kutohudhuria baby shower ya Queen Darleen inashangaza sana, manake wanampenda Isaac Mtoro sana. Basi naomba niwaeleze kwa nini wanampenda Isaac Mtoro. Kuna kipindi hapo Esma Platnumz alikuwa na deni kubwa tu kutoka bank fulani hivi, na Esma alikuwa ameshindikana kulipa hili deni. Basi ungetaka kujua nani aliyemwokoa Esma kulipa hili deni? Si mwingine bali ni mume wake Queen Darleen. Bila kusahau mume wake Mama Dangote ni tapeli mkubwa sana. Alikuwa anafanya mambo ya udalali, basi aliuza majumba na akatapeli watu pesa nyingi sana. Kesi zake zimekuwa zinaendelea Kisutu kwa muda mrefu sana. Nani aliyemsaidia? Nani aliyetoa pesa za kuhonga ili kesi zitupuliwe mbali? Basi kwa mara ya pili tena Isaac Mtoro, mume wake Queen Darleen, ndiye aliyepata kuwasaidia ili hizi kesi zitupiliwe mbali kidogo, asikuwe anatokea kotini mara 4 kwa mwezi, japokuwa kesi zenyewe hazijaisha. Hapo ndipo mimi sijaelewa, hata kama wana matatizo na Queen Darleen, kwa nini walisusia baby shower wakati baby shower bado pia ni ya Queen Darleen na mume wake? Na kama wanampenda mume wake, kwa nini hawakuhudhuria wakati yeye aliwasaidia katika mambo mengi sana? Lakini hapo hapo mbunge, mimi nina swali. Je, ni sahihi Queen Darleen alivyomwambia mdogo wake eti asiolewe mke wa tatu wakati yeye mwenyewe Queen Darleen kaolewa mke wa pili? Hilo mimi wabunge linanichanganya. Basi kama nilivyowaeleza, hii vita ilianza kwa kuoneana wivu, nani anayeishi kwenye ghorofa nzuri zaidi ya mwingine. Baada ya yote haya, tumepata kuona mume wa Queen Darleen anajielewa, anajitambua, ni mume mwenye maadili mema, yani mume anayejua dini, sio kama mume wa Esma. Mume wa Esma ana sifa mbaya mbaya, si.
Sifa za kitapeli, sifa za ujangili. Amini usiamini, hivi tunavyoongea, ndoa ya Esma haijamaliza miezi 3, lakini washaanza kudundana, wakati mume wa Queen Darleen hajawahi inua mkono siku hata moja akampiga Queen Darleen ama mke wake wa kwanza. Lakini wabunge, mimi nawasihi tuendelee kuenjoy hii drama, manake hii familia kwa kupokezana vijiti hawashindwi, yani wao ni namba moja. Basi nakusii endelea kusubscribe, weka on notification yako ili upate habari motomoto punde tu zinapotufikia. Like, comment, mina sign out. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.